Ndio. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza, karibu sana dimba la Lake Tanganyika, manispaa Kigoma Ujiji, ligi kuu ya NBC 25-26. Mimi ni Juma Kinanguka, ni Mashujaa FC dhidi ya JKT Tanzania. Dilunga ikiwa nzuri kule Karabaka Saleh, nafasi nyingine tena kwa nafasi Dilunga. Dilunga kakatala kule namna gani kucheza uzuri kabisa Eric Johora.
Kama wanaenda anakwenda wanamwangalia kutokana na zile pasi fupi za moja moja, unaangalia wakawa wanaenda. Kwa hiyo kama isingekuwa umakini mwisho wa goalkeeper
Kufanana haya. Inapenya nafasi nyingine kwa kosa kule, nafasi ya wazi kule, na inakuwa ni goal kick. Abdul Nasir Asa
Kwa kweli utarajia hiyo nafasi ya kwanza ya wazi kabisa angeitumia vizuri, na kwa kweli ilikuwa ni swala zima la ule umakini
Mwita, lakini Selemani Bwenzi anaizungusha ndani kwenda nje kule. Hey! Huwa anafunga sana mabao kama namna hii nyota wa Kengo. Tizama namna ambavyo alikwenda kuizungusha.
kabisa. Imezungushwa vizuri kabisa na
Mashujaa wana mapigo na mwendo, balisha upande kutafuta huku ni Selemani Bwenzi. Sidhani kama atabaki salama. Selemani Bwenzi kafinya mtu maridadi sana ile kalala. Selemani Bwenzi hatari sana hii. Larry Makame Bwenzi. Doshwa kule. Hey. Haya, ngoja tuone anatambaa nayo kule Salum Hamis. Salum Hamis. Salum Hamis goka mtamba panya kule. Mtamba panya umemkatalia. Tizama namna ambavyo walikonda akatandika shuti ile.
kulikuwa kuna changamoto ya kumkaba kwa kuangalia macho hadi
Apita nayo Dilunga Hassan ikandani kule kata kule. Yaka uzuri kabisa kule Eric Johora. Doka Hasani JKT Tanzania kule Saleh Karabaka. Hapana ule Salum Hamis kataliwa kule. Alimkatalia Salum Hamis huyu hapo akiamba lakini akamkatalia ile. Hey.
mmoja ya mabeki katili wa Mashujaa
Haya, Lauren Makame anaiweka ndani nafasi kule kataliwa. Goal kick. Mwenyewe anashika kichwa amini kwa JKT Tanzania. Tazama kichwa hicho ambacho ilikuwa ni cha kuparaza tu, lakini kashindwa kukitumia kwa uzuri kabisa. Ilikuwa nafasi nyingine adhimu kwa JKT Tanzania. Pambana kule Ali Msengi na Kihimbo ambaye amecheza ndivyo sivyo. Ali. Haya, dakika 45 za lala salama, karibu sana Lake Tanganyika Kigoma. Haya, Salum Hamis mweka kule Karabaka. Kibuki nalia nafasi nyingine tena Mohamed Beka kali namna gani kwenda kule bado. Na rejesho tena kule. Shika kichwa Mohamed Beka, ilikuwa nafasi ya adhimu kweli kweli. Nafasi ya wazi kuliko wazi wenyewe. Tizama namna ambavyo alikwenda Salum Hamis. Kibuyu kikalia, akaokota pochi. Hiyo hapo ilikuwa nafasi, kagonga nguzo ile ikaweka salama.
na kulikuwa kuna uwezekano hata asingepiga wakati kibuzi kikalia, kulikuwa kuna uwezekano hata aliyempa one na yeye akampa kulia, pengine kulikuwa kuna madhara zaidi.
Shabiki wako na vibe lao. JKT Tanzania, lakini pia vile Mashujaa wana mapigo na mwendo. Udambu udambu huo hapo. Uromi alichukua nyingine hii, Karabaka akajaribu kuchekecha chekecha, tizama hiyo. Ni udambu udambu. Ali Msengi Junior. Hey, pasi nusu mchuzi ile. Haya, nafasi nyingine tena kule kwa nafasi Selemani Bwenzi, gonga kichwa kata kule kata.
Ni shambulizi moja la haraka la kushtukiza ambalo kwa kweli lilikuwa linawalaza JKT hapa, lakini kwa ni mpira ni offside kwa sababu unaona namna ambavyo tangu mpira unatoka kule Bwenzi alikuwa yuko tayari offside. Kwa hiyo licha kwamba mpira ulikuwa umeupiga vizuri na umahiri ambao alionyesha Chalamanda, lakini
Penyeza nzuri kwa kusenga make naye kosa ile. Anapita nayo kule Paul Peter Kasunda kwenda nje. Alinyanyua akajaribisha msuli wake hiyo. Tizama namna hiyo.
ilikuwa ni shambulizi moja la kushtukiza ambalo kwa kweli Paul Peter amejaribu kwa namna nzuri na pengine
Hassan Dilunga. Lakini yuko chini nyota JKT Tanzania Hassan Dilunga. Tizama Hassan Dilunga the captain, alishindwa yule msuli ulimkamata mapema, akaamua kuutoa mpira nje. Msuli ulimkamata mapema.
Hakufanyiwa madhambi, ni msuli ulikamata ule. No jambo lingetizama, hii ni nafasi ambayo walikwenda kukoswa Mashujaa, nafasi ya Mohamed Bakari ile
Kuanza kuzoea hali ya ushindani. Kosa tu makini. Angeweza kupiga kule, alikuwa angalau kidogo tu, au pengine low engo ya hapa upande wa kulia kwa golikipa, pengine pia yawezekana ingekuwa rahisi. Kwa hiyo unajaribu kuona namna ambavyo wanalishambulia kweli lango la Mashujaa katika mashambulizi ambayo ni hatari, pengine umaliziaji ndio umekuwa tu changamoto tu, wakati mwingine unasema bahati labda au si au vyovyote vile.
lakini David Bryson, nafasi nyingine tena kule Bwenzi, lakini kataa uzuri kule Ramadhan Chalamanda ndosha kabisa kule. Hiyo haya, nafasi nyingine tena kule Mgunda, lakini anaacha kule vipasi kule, lakini babatiza kule, anarejea tena huku Mashujaa kwa nafasi kule, namna gani kule Bwenzi, tizama namna hiyo hapo, alikwenda kuukosa mpira ile Mapinduzi Balama akakutana naye Selemani Bwenzi, lakini kakataa ile.
Kuna namna ambavyo unaona Mashujaa walikuwa wameliandaa malango, hasa Selemani Bwenzi, pengine itabaki tu swala zima la utulivu, ukiangalia hata namna alivyoingia kwenye hiyo movement ya kwanza. Kwa hiyo ni swala tu la utulivu.
Bwenzi leo amepambana kule kweli, piga pasi moja elekezi kwa Anwar Kilemile, kuna kina Nawai kule Kilemile. Mapinduzi Balama kamba mtu chakula, Mapinduzi Balama, nafasi adhimu kwa Mashujaa, mavasi Mapinduzi Balama, Mapinduzi Balama akinyanyua hoi kwa mashabiki wa Mashujaa katika dimba la Lake Tanganyika Kigoma, wakichizika kwa furaha Mashujaa. Tizama namna ambavyo Anwar Kilemile alikwenda akapigwa kibega kile na Mundhir Vuai yule, haukutoka 100%, akaukokota nafasi nzuri, akatandika shuti lile akaiweka kwenye kamba. Vuai Mudhihir akaiweka kwenye kamba. What a finish ya Mundhir Vuai. Haya, anaizungusha ndani, nafasi nyingine, gonga kichwa kule, nafasi Mashaka kwenda nje. Valentino Mashaka kusengama.
Alipaswa kuwa mtulivu zaidi ya alichokifanya kutokana na nafasi aliyokuwa nayo kwa kwenye box, na
Kichuya Kilemile Anwar, Anwar Kilemile anaizungusha ndani, nafasi kule, lakini gonga kichwa pale kule, moja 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 moja. Huwezi kuamini. Paul Peter Kasunda, Paul Peter Kasunda anapiga simu, anaambia sikilizeni, kabla jambo halijatulia, JKT Tanzania wanasawazisha. Paul Peter Kasunda, zao jipya kutoka Dodoma Jiji. Peter Kasunda, tizama mpira ulipigwa na Anwar Kilemile ukagongwa kichwa na Paul Peter Kasunda, mlinda mlango Eric Johora hakutaka kuhangaika sana. Tizama hiyo hapo, what a finish ya Paul Peter Kasunda, 1-1. Salum Yanga kijasho kinamtoka chembamba, kijasho. Aliamini pengine alama tatu anaweza kuondoka nazo mapema sana, na Ahmad Ali kocha wa JKT Tanzania amesimama, hana wasiwasi. Napigwa mpira mrefu, anatafutwa Ismail Mgunda, lakini haya kaipita nayo kule yule yule Mundhir Vuai, Vuai nyaka uzuri mlinda mlango kule Ramadhani Chalamanda. Hey. Ramadhani Chalamanda, tizama Mundhir Vuai, kama sio maridadi wa Ramadhani Chalamanda tungezungumza mengine.
ni namna ambavyo unaona Vuai amekimbia katika kumalizia akawa anaangalia chini. Kwa hiyo pengine hakuona golikipa amefika wapi.
Wa kule Kichuya kiwa unatolewa kule na dakika 90 zimekamilika. Full time, Mashujaa FC 1 JKT Tanzania 1. Mimi